Be very categorical. But even before that, on behalf of the people of Kiharu and the people of Kenya, we stand here to send our sincere condolences to the families of over 50 Kenyans who have lost their lives in the hands of government for the last one month alone. Kwa hizo familia zote tunasema poleni sana kwa kupotezwa wapendwa wetu kwa njia ya watu ambao wanafaa kutulinda ndio wenyewe wamesababisha hayo maneno. I have been observing the speeches and the demeanor of the people in government around this issue. Whatever happened on Monday, the government must bear all the responsibility for all the businesses burned and all the lives lost. Na niko na maswali kidogo kwa watu ya serikali. Namba moja, was there intelligence that there was mayhem to be meted upon the people of Kenya? If there was no intelligence, I want to remind them, taxpayers in Kenya are giving government 50 billion Kenya shillings for intelligence gathering alone by dividing Kenyans. This time round, there is no Kenyan who will hate the other Kenyan for anyone to benefit. Some of the narratives being crafted are through, and we know for sure either the government was involved or it abetted those crimes and criminalities. Siku ya Monday ni serikali peke yake ilikuwa inalinda mabarabara zetu zote. Kama ni serikali ililinda mabarabara, wale walipita kuchoma mali ya watu walipita wapi? Walipita wapi? Juzi tumeona mtu mkubwa mmoja ya serikali ati anaenda kuangalia ile mambo imeharibika pale Nairobi, na kwa sababu wamedunisha akili ya Wakenya sana, ati anaenda anasema hii supermarket imeibiwa, na yeye mwenyewe akaweka IDs kama 50. Where did we ever see thieves going into a supermarket? Wanachukua vitu katika supermarket, wanajiandikisha ati na wanaacha ID. Mmeona hiyo maneno anywhere? Make a very clear plea. We have seen a sustained diabolical narrative being peddled by politicians for their own parochial interests, pitting these Kenyans against the other Kenyans. We also want to tell them, you have benefited in the past by dividing Kenyans. This